Ya Kilifi. Inaelezwa taarifa hiyo inatayarishwa, itakapokamilika nitakuwa nikikusomea. Mahakama ya Shanzu Mombasa imeamuru kuzuiliwa kwa washukiwa sita wa dhehebu la Kasisi Paul Mackenzie hadi Mei tarehe 2 watakaporejeshwa mahakamani. Watu hao sita wamezuiliwa baada ya polisi kuomba idhini ya mahakama ili kuwazuilia kwa muda zaidi kuwawezesha upelelezi kukamilisha uchunguzi wa mashtaka yanayowakabili. Washukiwa hao Smart Mwakalama, Lucas Owino, Zablon Atanda, Daniel Makori, John Makiara na Frederick Kirimi wanazuiliwa katika stesheni ya Mtwapa. Mahakama imeambiwa kuwa washukiwa hao wanadaiwa kuwa miongoni mwa walinzi waliokuwa na silaha kulinda eneo la ibada za mfungo Shakahola. Washukiwa hao ni miongoni mwa watu waliotiwa mbaroni kwa kushiriki itikadi kali za dhehebu la Kasisi Mackenzie ambaye vilevile anazuiliwa na polisi kuhusiana na vifo vya waumini Shakahola, Kilifi.
Mtwapa Police Station hadi tarehe 1 mwezi wa 5 ili uchunguzi upate kufanywa, na mtaregeshwa kotini tarehe 2 mwezi wa 5, manake tarehe 1 itakuwa ni public holiday ama siku ya wafanyikazi. Ndipo mchunguzi wa kesi atatueleza pahali amefika na uchunguzi wake, na vile vile kabla kipindi cha kuzuiliwa kianze, mchunguzi wa kesi atawajulisha nyote haki zenu kwa ama zile haki za mtu ambaye amekamatwa kwa kuwapatia kuwafanyia kopi ya katiba ambayo ni kipengele cha 49 na kuwapa kila mmoja wenu. Na msimamizi wa koti ambaye ama ni court administrator atamweleza wakili wako na kesi itatajwa ama faili itatajwa tarehe 2 mwezi wa 5 ili mpate kupewa mwelekeo zaidi. Sawa sawa. Kuna yule ana jambo? Sawa.
Tusalie pwani ya Kenya ambako mwanahabari wetu